Na akaenda akakaa chini na akaandika jambo kubwa bila kuelewa kwa mapana yake. Tuko pamoja eh? Maanake wakati tunaenda tulikuwa. Kwa hiyo hizo chanzo tutaona. Sasa tunatafutaje chanzo soft ndio tunaendelea kufanya nalo, na ndio maana tunataka mbunge lilisema hebu tukae kidogo tutafakari, alafu tuje tena na namna nzuri. Siwezi kuyasema hapa ambaye anaendelea ndani ya serikali, lakini tulipause kidogo ili tuweze kutafuta namna nzuri ambayo itakuwa soft na tuende nayo kama ambavyo unategemea. Lakini ili swala la toto afya kadi ndilo ulilozungumzia, si ndio eh? Kwanza naomba nieleweke vizuri hapa. Naomba nieleweke vizuri hapa. Moja, bima ni nini? Bima, tuelewe, bima sio mfuko wa kusaidia wasiojiweza. Sisieleweke hivyo eh? Bima ni mfumo wa kuchangiana sisi wote pamoja ili akiumwa mmoja wetu tuweze kumtibu. Mnanielewa? Tuko pamoja eh? Bima tunachangiana sisi tulioko hapa 100, mmoja wetu akiumwa tunaenda kutibiwa. Tuko pamoja? Sasa hawa wenzetu kwanza, hawa wenzetu hebu hawa wenzetu watoto, ile toto ya afya kadi sasa wamechanga bilioni 5. Bilioni 5 wakatumia bilioni 40. Wakatumia bilioni, maana yake serikali imetafuta kwa sosi zingine bilioni 35 ya kuweza kufidia waliochangia bilioni. Maana yake wamekula kwenye hela wenzenu. Kuna watu watumishi wa umma ambao wamechangia wakiumwa watibiwe. Maana yake wao wamechangia bilioni 5, wanatumia bilioni 40, ina maana umeenda kuchukua kwa wengine ambao wamechangia hela yao sehemu. Siku wataumwa watakuja kukuta hela yao haipo. Tuko pamoja? Lakini hawa watoto ni wangapi? Hii nchi watoto chini ya miaka 18 ni 30,000, milioni 31. Ina takriban milioni 31 watoto chini ya miaka 18. Walio chini ya miaka 18 waliojiunga bima hiyo ya toto inayopigiwa kelele ni 2,000. Ni 2,000, 2,010, ni 2,010 na point kadhaa, si 600 kitu na kitu hivi, si ndio eh? 2,000, 210,000, 210,000, hao watoto 210,000 ni leo nimesema 2,000. Ni 210,000, 210,000, sawa? Watoto 210,000 kati ya watoto 31,000. Hebu minus hiyo hesabu hapo. Maana yake tuna watoto 30,000, milioni 30, tuna watoto milioni 30 laki saba, si ndio eh? Na laki saba na pointi wako nje ya mfumo. Mbona wasemi kwamba serikali imewalipia wote hawa na wana afya zao na wanaendelea vizuri na wanaendelea, na hata hawa 210,000 bado wana alternative ya kupata. Manake tunaposema tumetumia bilioni 600, tumetumia bilioni 632 kwenye exemption, ni including watoto hawa milioni 30 chini ya miaka 18. Including hawa 210,000 sasa wataanza na wao kwa sababu wachache sasa wanaanza kutoka kwenye ule mfumo, including nao wanatibiwa. Kwa sababu tuna mfumo kwenye nchi hii. Moja, mtoto chini ya miaka 5 tuna mfumo namna anavyopata huduma. Lakini mtu asiyejiweza tuna mfumo kwamba wewe, kila mmoja yuko kwenye mtaa wake, kila mmoja yuko kwenye kata yake. Ukienda hospitalini, familia isiyojiweza, mtendaji wa kata anawaandikia barua. Ndio maana kila hospitali kwenye nchi hii ina watu wa ustawi wa jamii. Wakifika kwa watu wa ustawi wa jamii, wanakabidhi barua yao, wanatibiwa bure. Tuko pamoja jamani? Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo point kwanza ieleweke. Hii nchi ina watoto chini ya miaka 18 milioni 31. Walioko kwenye toto afya kadi ni 210,000. Milioni 30 hawako na 700,000 hawako kwenye toto afya, na serikali yetu imeendelea kuwahudumia vizuri na hamna kelele na wanaenda vizuri. Kuna hao 210,000 Kunao 210,000 haijafutwa Toto Afya Card, imetengenezwa mfumo wa kulipiana ambao utakuwa sustainable. Hapa tunazungumzia sustainability, hapa tunazungumzia uendelevu wa mfuko wao. Watoto wanachangia milioni 5, alafu bilioni 5, alafu huduma yao ni bilioni 40. Ukiwaambia bilioni 5 yenu imeisha, watakuelewa? Sijui kama unanielewa. Inabidi utafute sourcing. Tukaja na huo mfumo ambao itafanya watu wote wafanye nini? Wachangiane. Kuna ubaya gani kusema kwamba watoto sasa hivi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga shule. Alianza sasa hivi zimejengwa madarasa karibia sasa yanafika madarasa 30,000. Sasa hivi turn off ya kupeleka watoto shule ni kubwa sana. Ni mindset tu. Watu hawataki kubadilisha mindset, wanataka pa kujificha. Watoto wengi sasa hivi wako shuleni, wasajiliwe kule. Wale wengine ambao hawako shuleni, kuna ubaya gani wewe kumkatia mtoto wako bima na ukajikatia na wewe? Kwa nini ung'ang'anie kumkatia mtoto wewe ubaki hauko kwenye bima? Unaficha siri gani nyuma ya pazia? Maana yake huna tabia ya kukata bima, unataka tu kukata bima wakati kuna mgonjwa, si ndio? Lakini mfumo ambao umekuja ni mzuri kwa sababu ilikuwa Toto Afya Card, ilikuwa ukikatiwa unakaa siku 90 ndio uanze kutumia huduma. Ukimkatia kwa ule mfumo wa shuleni anaanza kupata huduma pale pale. Ukimkatia ile ya kuja na mzazi anaanza kupata huduma pale pale. Si tulikuwa tunalalamika kwani tunakaa siku 90, si ndio? Si ndio eh? Leo unaambiwa katika hao 2010 na tutawapa data, waliokata Toto Afya Kadi 90% ni wale wagonjwa. Sisi Watanzania tuna tabia ya kukata, tunakata bima ya gari kabla haijaisha. Yaani tunakata bima ya gari si chuma. Tunakata bima ya gari, tunakata bima ya gari wakati gari hata haijapata shida. Tunakata bima ya nyumba, nyumba yenyewe haijapata shida. Lakini tunashindwa kukata bima ya mwili wetu. Hiyo nayo si tatizo ndugu zangu? Ukiambiwa kata bima ya mtu unangojea akiumwa ili unaenda kutafuta pa kujifichia usilipe, si ndio? Sasa sisi kuna mfumo mwingine, tusijifichie bima kwa sababu ni mfuko wa watu. Kama una uwezo wa kulipa, njoo, kwa sababu serikali imeweka mfumo wa kutokulipa. Pesa za wasioweza kulipa haziko bima. Pesa wasioweza kulipa ziko kwenye serikali. Rais wetu ametengeneza mfumo wa kuwalipia hao, na ndio maana tumetumia bilioni 632 kuwalipia wasiojiweza. Kama ni hauwezi, kuna mfumo ndani ya serikali, lakini sio kule bima. Naeleweka vizuri? Na hawa milioni 30 na laki saba wasiojiweza ndani yao wamelipiwa kwa huo mfumo wa kiserikali ambao huko tuna maafisa nini? Maafisa ustawi.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.